Morning, my beautiful people, namsalimia nyote, natumai kila mtu ako salama kama vile mimi nivyo, namshukuru Mungu. Sasa guys, nilikuwa nataka kuongelelea kuhusu yale mambo ambayo niliona pale yalifanyika kwa Senior Dave. Ni mambo ambayo si mazuri na pia ni mambo ambayo inaonekana ya kwamba itawarudisha to the zero. Ya kwanza kabisa guys, Mungu akikuchagua ufanye kazi yake inakuanga na maana kubwa sana. Na kazi ya Mungu sio rahisi. Hata ukiuliza hawa mapastors wenye wamesimama kabisa na Mungu, watakwambia kazi ya Mungu sio rahisi. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo unapatana na challenges mingi sana. Lakini ukiwa umesimama vizuri, kila kitu unaona niko sawa. Hata hakuna ugumu utaona kwa kazi za Mungu. Lakini ukiwa huna msimamo, unakaa hivi, kazi inakuwa ngumu. Kwa sababu cha kwanza kabisa Mungu anakupa the direction. Mungu anakufunulia kabla. Kwa hivyo kila jambo lolote likikunja, unakuwa aware. Hakuna attack itakufumania bila wewe kujua. Hakuna majaribu ambayo itakupata na iweze kukushinda, kwa sababu uko aware. Majaribu yoyote Mungu anakupa zile mbinu za kupigana hiyo vita. Sasa pale kwa Senior Dave, wacha nimwambie guys, kuna vitu unaona wanapost headline inakufukuza kutowatch hiyo video. Headline peke yake inakuonyesha kwamba hapo kuna danger according to the headline. Then inafuatanisha na photo. Ukiona photo tena unasikia hiyo video hata kama sifungui, kwa sababu itakuudhisha, kwa sababu itakushusha chini, itakuletea mambo mengi sana. So mimi niseme kitu cha kwanza kabisa, Senior Dave alienda forex kutafuta pesa na ni vizuri, lakini akafanya makosa makubwa sana ya kuacha kazi ya Mungu. I remember very well Pastor Joshua akaenda mpaka kwa mlima kumuombea arudi kwa kazi zake. Lakini senior akaona hapana, forex ndio inaingiza. Akaona hapana, wacha niondokee hii mashinda ya kupigana na wachawi na waganga na mailuminati. Akasahau ya kwamba hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi alichagua from day one wakati aliingia kwa YouTube. Pesa ni mzuri na pesa ni shetani. Akaona hapa anaingiza kipato kikubwa, akasahau mpaka wale watu wake, wafanyikazi wake. Akawasahau kabisa. Ikafika hiki kiwango wako hapa. Mr. Charles alitoka kwa shida akakuja kusaidia tena, atarudi kwa shida ingine. Tunajua kila mtu ukiwa unaenda kupigana vita ama askari wakienda training, wanafanyiwa training ili waweze kuwa na zile tactics za kupigana vita. Hii studio ya Senior Dave imekuwa na mambo mingi sana, ni kama tactics za kupigana hii vita zao hawajawahi zijua. Kwa sababu nikikumbuka huyu jamaa, huyu mfanyikazi wa Senior Dave wakati aliingizwa kwa vile chama, kuna video walirecord na wakasema ya kwamba huyu jamaa ajaribu juu chini aende amguse huyu nani, Officer Charles, na make sure amegusa hii msipa ili waweze kutransfer zile pesa zote walikuwa wamechangiwa za kwenda kutafuta Mama Ibrahim. Na hiyo video wakaenda wakaiona na wakaipost. Kwa hivyo hao watu wakati waliona ile video, kwa sababu sidhani wanaposti kitu wenye hawajui ni nini wamepost. Wange alert officer na wa alert Senior Dave na wa alert kila mtu yeyote wale ambao wanafanya hizi kazi, wamwambie huyu sasa we are not together. Waambie wale watu ambao wanafanya kazi, huyu sasa amekuwa gaidi. One thing, asiingie kwa studio. Hata akikuja alilie pale. Second, waambie Charles, huyu mtu akikusalimia, akikuambia chochote, wachana mambo yake. Not only that, Wangemshika hapo na waite mchungaji. Sasa nauliza Senior Dave ameacha watu wake wafanyikazi pale, kwani haangalii vile kazi yake inaendelea? Najua hata mtu ukiajiri wafanyikazi unakuja patrol kuangalia kazi imeshindaje. Senior Dave anaenda anaamkia forex, anashida forex, analala forex. Na ndivyo maana sasa amefika mpaka hapa. Sasa hawa watu tunaona hizo nini? Tunaona hizo video wamefanyiwa vile walifanyiwa. Huyu jamaa wa Illuminati ndiye amekuja na atawabeba. Atawabeba. Sasa hii ni kazi gani guys? Huyu ni Director J, huyu ni Mama Ibrahim, huyu ni Mavingumu, huyu ni Charles, huyu ni mfanyikazi wa Dave, huyu ni Senior. Wakati hiyo kipindi chote tumeona Senior kwa forex, hatujawahi ona Senior hata akiita pastor hata mmoja. Amwambie pastor Joe tushukuru kwa sababu nimefika hapa, nimefika hapa. Hatujawahi. Yaani utakuwa ukikimbilia pastor wakati uko na mashida. Ni pastor mgani atakukubali? Wewe wakati uko sawa, uko sawa. Wakati uko na shida, uko na shida. Guys, tukikumbuka yule Director J, tuliona Bella akisema tangu J apotee hajaipigiwa simu hata na Anita. Kwani YouTuber wanafanya kazi aje? Wanakula pamoja, wanapiga sherehe pamoja, lakini mtu akipatwa na shida mtu kivyake Anita hatujai tuona hata akienda kuambia Bella, how are you doing? Hatujawahi, lakini tunawaona wakikula sherehe pamoja. Hiyo ni fake friend. Fake friend. Ona DCI. Ona DCI Frederick. Tukaona yale mambo ambayo yalimpata pale. Senior hata kumuona kwa mlango achungulie hivi, amuulize DCI, wamekubeba? Hatujaiona. Senior ako kwa maforex zake. Huyu DCI Frederick tukijua vyenye amesimama na senior. Hey, hey, ai. Na guys, nikakuja kusema one thing. Senior ni wale watu hawawezi wakusaidia ukiwa kwa shida. Senior Dave, nimewatch video zako, I'm your follower, lakini huwezi ukasaidia mtu akiwa kwa shida kama hukuweza kusimama na DCI Frederick. Kwanza zile shida ambazo ni ngumu kama hizi Frederick alisimama na wewe, wewe huwezi ukasimama na mtu na shida kama hizo. Senior anasaidia mahali hakuna mabonde. Hapo nywee, hapo senior yako na ata support, lakini hizi gumu gumu sio our senior. Sasa utaanzia wapi? Mtaanzia wapi? Mtaingizwa wote kwa Illuminati by force. Cha kwanza kabisa watu hata sio waombi. Mtu naomba maombi ni Elvis. Elvis tu peke yake. Hawa wengine akina Tycoon, akina sijui nani, Champi hao ndio sijui. Huwezi ukapigana hizi vita bila maombi bana. Hizi ni vita ambazo sio za rungu. Charles sio mtu wa maombi. Akienda misoni yake anajua yeye sio muombaji na anaenda peke yake. Na anasema mimi hizi vita, mimi siko kwa hizi vita. Siwezani hizi, mimi natumia bunduki nini na sheria na nini. Ah, utawezana. Utawezana. Kuna mahali kitakuumiza. Hawatu hawaombi, wanapigana na mashetani, lakini yani inaruku ni kama yani it's not sounding nice, it's like joke. Ni kama ni mchezo. Ni kama ni kamchezo kwa sababu huwezi ukaona ukake hii mambo yote inafanyika na mtu akayuko serious. Hii hapana. Hapana. You must guy wake up. Kama hizi kazi mtazifanya, you must wake up. Msimame, msimame na Mungu, msimame na Mungu wakati wa shida, wakati wa sherehe. Sio wakati wa shida ndio uko kwa Mungu tu sana. Unainua mikono juu ukisema, lakini wakati kuko starehe unasahau Mungu wako. Ni so sad story na ni mambo ambayo inaumiza kwa sababu hii timu ni timu ambayo unaipenda. Hawa watu ni yule senior, hata ukimpigia simu hawezi kapokea simu yako. Simu hata ukimchat message hawezi akakurespond. Ona sasa.
Hata mtaambia mafani aje? Mtaambia mafani aje? Hupokeangi simu za watu, husaidii Frederick wako, saa hii utaambia mafani aje? Utaweza kusimama mbele ya mafani mwambie sijui tunataka tunataka? Utaweza? Utatusiwa kwa comment? Kwa sababu yani wewe ni shida yako ni wakati uko na shida ndio uko na haja na watu, lakini hizo zingine ni hivyo. But also I want to thank you Elvis, kwa sababu Elvis amepitia. Elvis amepitia na Tycoon also. Lakini without prayer, without fasting, without to be connected with your God vizuri, hapana. Na kama uliacha hii mchezo, kama uliacha hii vita, lazima utaimaliza. Usiporegea, hata upotee uende wapi, watakufuata. Si uliacha mchezo hii, uliacha hii vita, lazima wataipeleka mpaka wajue who is the winner. Who is the winner? We know it's not easy, but try your better, better best. God hawezi kakudisappoint. Ukisimama kwa Mungu vizuri, God will never disappoint you. We are watching, but still we are still continue praying you guys. We want victory on this. Tunataka ushindi uwe upande wetu. Manake mkishindwa, tembeka Mungu wa senior yuko wapi? Mungu wa team senior yuko wapi? Yao yote yanafanyika. Lakini Mungu yuko. Asipoitwa na mtu yeyote, ataitika aje? Mungu yupo. Usipomtegemea, hana shughuli. Unajua Mungu hananga shida. Shida ni sisi tunakuanga nayo. Anasema niite niko nitaitika mtoto wangu. Usiponiita nitaitikaje? Usiponiomba nitakupa nini? Ehe. Guys, continue praying this team kwa sababu mahali wamefika is I sijui huyu ni DCI, we don't know Frederick, I even sijui kama anaweza rudi hapa. Hakuna askari hata mmoja wa senior, wote wamesabaratishwa. Maybe tuombe DCI Tom and Oscar. Na sijui kama wataingilia kwa senior ama wataenda kutafuta our True K.